Shalom, shalom. Hii ni barua yangu kwa waziri wa mambo ya ndani pamoja na rais wetu. Naomba muwe wasikivu na mtusaidie jambo hili. Rais, wewe ni mchungaji wa taifa. Ndio maana ilipotokea ushoga uliweza kutusaidia kupinga mambo ya ushoga, na ni haki yako kabisa, kwa sababu wewe ni mchungaji wa taifa. Kwa nini ulipinga mambo ya ushoga? Ni kwa sababu vitabu vyote vyetu vya maadili vya kidini vinakataa ushoga. Vinakataa ushoga. Na si tu vitabu vya kidini, kitabu cha tatu ambacho ni sheria ya nchi na yenyewe inakataa ushoga. Hilo limesababisha nchi yetu iwe imebarikiwa, iwe salama. Nataka niwaambie, nchi ikiwa inapinga ushoga, maana yake inapinga kazi ya shetani. Nchi hiyo lazima Mungu aendelee kuibariki. Hivi mnavyoona taifa la Amerika na mataifa ya Ulaya, unafikiri kwa nini dunia inakuwa kama inayatenga? Mnafikiri mnaona Afrika inajitenga, sijui ukiangalia wa Russia, China wanajitenga. Mnaona mgawanyiko mkubwa. Sababu kubwa ni ile dhambi ya Sodoma na Gomora ambayo wao walianza. Imefika mahali Mungu sasa anaanza kuwapa kisogo Amerika. Sio, mnanielewa? Jaribu kuangalia ndugu zetu wa Kenya, mambo yaliyowapata. Ni kwa sababu kuna mambo ya kijinga mengi yamekuwa yakiachiwa. Waliachia achia mambo ya ulevi wa hovyo, wameachia mambo ya bangi, mirasi na nini, yakawa hayana shida. Tanzania, kinachofanya nchi hii iweze kuwa na utulivu kama hamna habari, ni baraka za Mungu, kwa sababu mambo ya hovyo yanapingwa. Na wakumbusha viongozi wa nchi ya Tanzania, kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, naomba muweze kuyaingilia mambo ya kijinga na ya hovyo yasipate nafasi kwenye nchi yetu, ili nchi iwe na amani. Huko mbeleni nchi haitakuwa na amani na utulivu wowote kama kuna laana Mungu ataipiga nchi kwa sababu ya upumbavu ambao viongozi wetu tuliowaamini mmeachia. Kwenye hili jambo msiseme ni jukumu letu sisi. No, hili limevuka jukumu letu sisi. Hili nalotaka kusema, kuna huyu mtu anaitwa Zumaridi. Namshukuru rais aliyepita alimshughulikia baada ya kumwona huyu anataka kuleta laana kwenye taifa. Lakini mtu huyu huyu alifunguliwa, ameachiliwa. Lakini baada ya kuachiliwa, naomba muangalie hiyo video inayofuata, alafu tujifunze. Hivi anapowaambia kwamba watoto, amewaambia watoto wale ambao ni wanasoma wanafunzi, anawaambia kwamba watu wote wanatakiwa maabudu Mungu nani? Zumaridi. Zumaridi ni nani? Ni Mungu. Anajitangaza mbele yao yeye mwenyewe. Alafu anawaambia hivi, ndio maana watu wengine wanaona wanafunzi wengine wanakufa kwa sababu hawamwamini nani? Zumaridi. Wengine wanafanyaje? Wanaanguka kwa sababu hawamwamini nani? Zumaridi. Hivi kweli hivi hamna kifungu chochote ambacho mtu anapodanganya jamii anatakiwa kuchukuliwa hatua? Hamna. Si mnacho kifungu? Kifungu kipo. Lakini huyu sio kuidanganya tu jamii, anaipotosha jamii. Na mnajua kabisa mtu akipotosha jamii, sheria zipo. Serikali ina maana kwamba huyu mtu anapokaa hakuna viongozi wa kata. Hapo alipo Zumaridi viongozi wa kata hawapo, wa wilaya hawapo. Huu upumbavu anaofanya huyu mwanamke, hivi mnaona ni hali ya kawaida? Ngoja niwaambie, hivi mtu akiwa anatukana hadharani afu anaendelea kuachiwa kila siku, anatukana hadharani, anarushwa kwenye mitandao, anatukana hadharani, hii nchi inaweza ikamwachia? Matusi kila siku, matusi matusi, anaachiwa. Si kuna adhabu za watu wanaotukana ovyo? Sasa huyu mwanamke mpuuzi mmoja ambaye hana maana yoyote kwenye jamii, ambaye siku zote ana kazi ya kuchafua mazingira ya jamii, watu waache kumwabudu Mungu, anawaambia wamwabudu yeye. Hivi mnafikiri jamii itajengeka nini kwenye ufahamu ile jamii yake? Wale walioko pale watoto wa wajinga, maana wale ni watoto wa wajinga. Mnawachaje wale watoto wa wajinga wapotee? Kwa sababu baba zao na mama zao wale ni wajinga, hawajielewi. Ninyi ndio mtakao. Hivi Mackenzie alivyoambia watu wafunge mpaka wafe, Hivi hamjui kama ni jamii ilikuwa tayari ilikuwa ni jamii ya wajinga ilikuwa imepatikana na mtu mmoja ambaye ni mpumbavu. Serikali silitakiwa iwahi mapema wakati wanafungishwa mpaka wanakufa. Wameacha mpaka watu wamekufa 200 na ndio wanashtuka kwamba mtu amekuwa muuaji. Kwa hiyo nataka Tanzania huyu Zumaridi akifika mahali, kwa sababu hawa watu wanaanzaga kidogo, hawa watu ni mashetani. Zumaridi ni shetani kabisa, shetani katika mwili. Huwa wanaanza kidogo kidogo. Leo anasema hadharani, anawaambia watoto wamwamini yeye, yeye ndio Mungu. Mungu, sifa za Mungu si huwa analoliamua hakuna anayepinga. Serikali si mnajua? Hivi siku akiwaambia wale watu, jamani, si mnaamini kwamba mimi ni Mungu? Na tayari washamwamini. Ndio. Si mnajua kwamba ninaloliamua mimi lazima liwe? Ndio, si ndio sifa za Mungu? Haya, ninaamua kuanzia sasa kila mzazi atoe mtoto mmoja, tunataka tutoe kafara. Hao watu watapinga? Wameshindwa kumpinga kata anajiita Mungu ni mwanamke, watampinga wakati watoto wao wanataka kutolewa kafara? So watakuwa ni waenda wazimu. Kwa nini walikubali mwanzo? Waziri wa mambo ya ndani, tafadhali naomba ulichunguze hili jambo. Huu ni upumbavu kwenye nchi ambayo iko makini kama hii. Ni upumbavu kumwachia mwanamke mmoja ambaye anakuwa kama taira, anazurura mitaani na kujirusha kutukana imani za watu. Yeye anasema ni Mungu. Kama ni Mungu, kwa nini msimkamate alafu mumwambie afanye mambo ya kimungu, aanze kuumba? Mkamateni, akishindwa kuumba mtieni ndani, tia ndani, fanyeni uchunguzi, akae huyo hamjamnyoosha vizuri, akae ndani hata miaka 5. Mkimtoa mwambieni ukome, usiseme tena. Hata kama sheria hamna, tia ndani, mwambie tunafanya uchunguzi, mweke ndani miaka 5, alafu mumtoe muone kama ataendelea na upumbavu huu. Kwa nini kumwachia mtu mjinga kama huyu mmoja anaharibu watu wa watu kule? Hapo nashangaa sana mkoa si ni Mwanza aliko. Mwanza ina maana hamjielewi nyinyi Mwanza. Ina maana mkuu wa mkoa wa Mwanza unaliona ni afisa, wewe ni mkuu wa usalama Mwanza. Hili jambo unaliona kabisa kwenye jamii litakuwa salama hili. Mkuu wa wilaya Mwanza. Hivi hamna dini nye kabisa. Mkuu wa mkoa huna dini. Halikuumi hili. Mkuu wa wilaya huna dini. Halikuumi. Kiji mtu fulani kijidogo mnachokimudu kukishughulikia, mnakiachaje kinasumbua? Mtashangaa mkiendelea kumwacha Zumaridi anaendelea kuchafua mazingira ya mioyo ya watu, anachafua imani, akili za watu kwa kuleta ujinga kama huo. Mtawashangaa. Waziri wa mambo ya ndani, kama hawa watu wa usalama wa eneo wameshindwa, tunaomba uingilie kati mwenyewe. Kama rais amelaani ushoga, hiki anachofanya huyu pia ni ushoga wa kiroho. Huu nao ni ushoga wa kiroho, sio kitu kingine. Huu ni ushoga wa kiroho, ni ubakaji wa imani. Haiwezekani watu wanatakiwa maabudu Mungu, leo anawatoa watu, yeye anatakiwa maabudu Mungu, anawaambia watu waabudu yeye. Huu si ushoga wa kiroho? Zumaridi ukome, Mungu atakupiga. Nasema Zumaridi utapigwa na Mungu, na laana ya Mungu iwe juu yako kuanzia sasa mpaka utakapokoma kufanya mambo, na isikuache. Ulaaniwe usiku na ulaaniwe mchana, Zumaridi, mpaka Mungu wa mbinguni asimamie kwenye neno, kama alivyosema, mtu yote anayekufuru asiishi. Uhai wako uende ukaadhibiwe, uhai wako ukapate madhara, uhai wako upate angamizo mpaka utakapoacha. Huwezi kutuchafulia nchi. Nimetamka kama Mungu aishivyo, Zumaridi anayekufuru Mungu, kwa jina la Yesu, mahakama ya Mungu imshughulikie huyu mtu, ashughulikiwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nione anaendelea na hayo mambo, alafu serikali mpo mnaangalia, tutawageukia, tutajua nyinyi serikali ndio mnaofuga ujinga kama huu. Haiwezekani tumewachagua mtusimamie nchi yetu iweze kukaa katika hali ya utulivu. Mnamwacha mjinga mmoja ambaye anatukana, anatusi imani zote za dini. Yaani Waislamu wanajua imani haiko hivi, Wakristo wanajua imani haiko hivi. Leo nakuja kuna nini? Watu wameambiwa kama wanaabudu ng'ombe sawa, ni kiimani. Sasa wapi imani? Imani ni imani kwamba watu wamwabudu yeye. Huyu si ni mtu anatakiwa abudu. Angalau angesema watu waabudu ng'ombe, tungejua ni imani potofu kama nyingine. Lakini imani ya yeye kuaminisha watu wamwabudu yeye ni hatari zaidi.
Ni hatari zaidi, kwa sababu atakachosema, maana wanaoabudu ng'ombe, ng'ombe hawezi kuambia nataka niwaue, lakini huyu ni kibinadamu huyu. Akiabudiwa siku atawaambia nataka nile damu yenu, watamkatalia. Subirini ya Mackenzie akatokee Tanzania. Na mnajua kabisa Kenya na Tanzania matukio yao huwa ni pacha kutokana na siri za kiroho. Achieni muone, nawaambieni. Angalieni video inayofuata ya upumbavu wake huyu mwanamke aliyofanya.
Zumaridi ni Mungu wako, Zumaridi ndio mtetezi wako, Zumaridi ndio anayekutenga na mauti. Haya, shuleni hamuoni watu wadondoka ovyo? Wanafunzi wadondoki shuleni? Hawafi? Wanakufa. Wanakufa kwa sababu hawamwabudu nani? Kwa sababu hawamwabudu nani? Lakini nyie mnaabudu kwa Zumaridi mnakufa? Mnadondoka? Mmempata nani? Ambaye ni Mungu wa nini? Msimame imara. Watoto wazuri.